Kweli kutembea na mfano mwanamme, yani kama hivyo rafiki wa mwanamme wako, inatokea pengine saa nyingine yule uliokuwa naye alikuwa hana vitu vizuri, hajui chochote. Kwa hiyo umemind yule mwingine, pengine ana six packs, yani hivyo ana maokoto. Watu siku hizi wanafuata maokoto bwana. Wewe unadhani mwayangu mwayangu hao wanatakiwa? Sasa hivi hapa pangu pakavu tia mchuzi. Hawa hapantaka. Mwanamke anataka sasa hivi mwanamme mwenye maokoto, yeye anayo na kule anako, ndio tena ndio naokota naweka ndani, naokota naweka ndani. Wewe nitake mwanamme hivi hivi. Ndio maana watoto wangu wazuri wengi sasa hivi wamefuata hivyo kwa mwanamme ambaye hata kama ni rafiki wa mwanamme wake anaenda naye, anakwenda naye tena vizuri, moto wa kuotea mbali.
Lakini hiyo mama haitakiwi, utakuwa ujamaa, utakuwa urafiki.
Haitakiwi kivipi? Kwani yule ndugu yake hajazaliwa naye? Yule hajazaliwa naye. Mimi HARMONIZE namfagilia tena, kafanya vizuri sana. Wao wanaosema kafanya vibaya, sijui mimi kwangu naona kafanya vizuri tu.
Tembea na mwanamke wa rafiki yake.
Ndiyo achukue. Kwani kakosea wapi? Yeye si mwanamme bwana. Kidume cha mbegu. Kwa hiyo kapatia, kaenda kaeka sawa. Pengine yule mwanamme alikuwa hawezi kumweka vizuri mwanamke wake, kwa hiyo HARMONIZE akaona bora mimi nimnyoshee huyu. Ndiyo.
What if ikatokea kwa kijana wako hiyo? Utakubali?
Sio mbaya. Sio mbaya, hata ikitokea kwa kijana wangu sio mbaya. Akichukuliwa yesi atakuwa kajitepwesha mwenyewe. Sio mbaya. Hakuna ubaya. Unajua kama mtu sio ndugu yako, basi sio mbaya kuchukua mtu wake. Kama ndugu yako baba moja mama moja pale haifai. Lakini marafiki tu mmekutana huko mtaani, eti useme yeye asichukue. Kwani yeye haoni? Kwani yeye kipofu? Kaona. Macho yameona, yamependa, roho imetamani, imetaka. Kwa hiyo kachukua.
So, unamunga HARMONIZE mkono kwa kile ambacho amekifanya kumwiba mwanamke wa rafiki yake.
Yani namuunga 99% Mama Love Kungwi ile Superwoman namuunga mkono.
Tunampa nyota 5.
Maokoto tena kwa sababu anayo, mi nampa big five kabisa. Afanye tu, afanye vizuri, akae naye tu, akichoka yule achukue na wa mwingine pia.
Na HARMONIZE ameonekana akipenda mabinti wenye maumbo.
Sasa yule ni mtu ambaye anapenda watu kama wale. Unajua mtu ukiwa mtu wa aina fulani, unapenda wanawake wa aina fulani. Sasa yule ye mwenyewe alivyo, kwa hiyo anatafuta watu wale ambao wazuri wazuri, wenye yani wamekaa vizuri, Waturuki fulani hivi. Ndio.
Watoto wana Uturuki fulani, wamepita Uturuki.
Oh, ndio wamepita Turuki, wameenda Mloganzila, yani wale.
Sababu ukimwangalia Karen Simba mashallah, ukimwangalia Kajala mashallah, ukimwangalia Sara mashallah, ukimwangalia Poshkuni mashallah, ukimwangalia Yori mashallah.
Sasa ndio hivyo anakwenda na upepo. Unavyokwenda naye anakwenda hivyo hivyo, na wanawake wenyewe wanampenda. Huwezi kujua siri yake. Yule Makonde kachanjiwa. Makonde yule, chezea nangu nangu we.
Kichanjiwa nini hapo? Tufafanulie.
Pengine anachale mpaka sehemu sehemu, wewe huwezi kujua.
Ukiingia utoki.
Utoki uganduki. Unajua wa Makonde bibi zao walikuwa na ndonya, zile ndonya zilikuwa zina maana yake. Nyie hamjui story hizo.
Tupe kidogo ndonya.
Unajua ndonya ni nini? Wa Makonde zamani walikuwa wametobolewa humu, kuna vidude fulani vilowekwa vile vina dawa. Kwa hiyo wale mabibi zile dawa wanasaga, wanawapatika watoto, kama vile mfano mjukuu ndo amezaliwa, anakuwa anakoshewa ile dawa. Kwa hiyo we ingia, gusa unase, uondoki pale. Chezea HARMONIZE wewe. Makonde yule nakwambia. Ukinichukuma na kuchukumila. Ndio maana yake.
Kwa hiyo mwanamke yote atakayedate na HARMONIZE ajiandae kwamba yule ni Makonde, maybe amefanyiwa vitu vya kitamaduni tunasema.
Yule ana uasili wake fulani hivi, na ndio maana hata nyimbo zake anazoimba nyimbo za kimahabahaba, mapenzi mapenzi. Kwa hiyo watu wanavutiwa vutiwa, yani wanakwenda wanakaa wenyewe, na usikute wenyewe wanajipeleka wenyewe, sio kama yeye ndo anawataka sana, wanajipeleka wenyewe, wanajitakisha. Afu watoto wa siku hizi tena wanajipeleka wenyewe, kuokota tu na firimbi wanaifata.
Wanaenda kuokota.
Sio kuokota tu, firimbi inapiga kengele sawa sawa, ndio maana yake.
Makonde mtu kweli kweli.
Makonde hatari yule, kachanjiwa nakwambia. Yule kwao huko Sindimba kachezwa yule. We huoni vile anavyokatika? Kachanjiwa yule, anajua vitu vyote yule. Yaani HARMONIZE kiboko ya wanaume wote hapa. Hawamfikii hata siku moja.
Kwa hiyo wana haki sometimes wasanii wanataka kumuonea wivu.
We kwanza usikii Konde Boy jeshi.
Yule jeshi mwenyewe kashakwambia Konde Boy jeshi. Kwa hiyo kazi anayo. Atakayeingia mwanamke pale atakwenda naye tu, salute kabisa.
Kwa mtoto ana upepo yule.
Yule sio ana upepo tu, ana nyota ya kuzaliwa yule. Sio nyota za kudanga, yani nyota za kwenda mpaka uende kwa mganga ukae kwenye viringe sijui ulazwe siku 7, hamna. Ye nyota yake ya kuzaliwa nayo yule. Yule hajaenda kwa mganga wala nini, yule nyota ya kuzaliwa nayo. Ndio maana vile unaiona sasa hivi nyota yake inawaka vizuri. Yuko vizuri HARMONIZE. Waingie tu. Kama huyo wa rafiki yake aende na mwingine na mwingine tena. Vizuri tu. Mimi nakwambia nampongeza.
Unamruhusu endelee kupigisha filimbi.
Mie. Mimi kusema kweli firimbi aipigishe tu. Kama ndio jeshi lazima apige firimbi. Yuko vizuri HARMONIZE wewe. Mambo yake mazuri mtu yule na mambo yake hasa.
Mtu We za ndani ndani ulivyosikia kuhusu HARMONIZE, wewe ulisikia nini kuhusu HARMONIZE? Yaani zile za ndani, zile za siri zile.
Yaani mimi huwa nasikia mwanamke akiingia pale hiyo sindimba anayomchezesha, ndio maana yule dada yule alikaa akarudi tena, alikaa akarudi tena, akifikiria huko kwa wengine anakuta vijiti vya kibiriti, alivyokwenda kule akakuta mzigo mzito, sio wa nchi hii. Alafu mzigo tu una tui lake hasa, sio nazi za pakti, nazi za asili, imechumwa kwenye mnazi. Basi kila akiangalia anaona hapa mie siganduki. Na sasa hivi anajutia hivyo, anatamani kurudi basi tu.
Kwa sindimba anatamani kuicheza.
No, we, sindimba anafungwa na kanga. Na kanga kabisa kiunoni anacheza rumba. Makonde anajua yule. Anaweza sasa. Hatari yule.
Mama, mwaka ndo umeanza huu na nimesikia story nyingi kuhusu watu wanaoana, lakini kuna mambo wanakuwa hawako vizuri katika mambo yetu yale ambao unawafundisha. Wanasema sasa hivi wanawake vichwa vyao vina vitu vingi, madeni, mikopo kausha damu, mikopo ya simu, vikoba, inapelekea wanawake wengi sasa hivi wanakimbiwa na wanaume zao. Hebu wape technique za kufungua mwaka huu, maana ndoa zinaweza zikawa za moto mwaka huu.
Kwa kweli mikopo inaharibu akili, niseme ukweli, hata mahusiano hui nayo. Ukiwa na mikopo umeenda kukopa huku, umekopa kule, wewe mwenyewe ndio hiyo unajikausha damu kweli. Unajikuta uko mochwari hata siku si zako yani. Yaani mochwari hujafa lakini upo uko kwenye barafu. Yaani uko unakuta mtu kashapelekwa kule bado hajafa, yuko mzima, lakini kwa sababu gani? Ndio hivyo, yani mtu unakuta mwanamke anafanya kazi lakini ana madeni kila sehemu, benki ana madeni, sijui kwa shoga yake, sijui wapi, kila sehemu ana madeni. Haifai kusema kweli, mahusiano mazuri usiwe na mikopo. Mikopo haifai, haisaidii, inaumiza sana. Kwanza unaweza ukawa yani mtoto mdogo unajikuta una mvi mpaka za chini. Unazikuta ndio, unazikuta za kikubwa hizo. Unazikuta za rangi ya fedha, za rangi ya shaba, zote unazikuta. Kwa sababu gani? Madeni. Nywele zinakunyonyoka, mtoto wa kike wigi halikai. Yaani ukitaka wigi halikai, ukitaka nguo nzuri haikai, unakuwa kama umetundikwa uko kwenye henga, ili mradi yani zahma tu. Mimi ni washauri, tena wanacheka vibaya. Uso kama karamba ndimu, mwanamke unamkuta uso umemkauka. Ukimuuliza una nini, midomo mapovu yanamtoka mpaka umu akisema. Kwa sababu gani? Ya mikopo. Watoto wangu wazuri, mikopo haifai. Hebu jitafutieni biashara ya saizi yenu. Kitu ukiwezi achana nacho. Ya nini? Yaani ukakose raha starehe ya kitandani kweli kwa sababu ya mikopo? Mtoto wangu mzuri. Inahusu kweli, na hakuna starehe nzuri asikwambieni mtu isipokuwa kitandani. Peke yake. Kwa hiyo ikose, kwa sababu ile ukiipata ndio afya ya akili, afya ya yani wewe unakuwa mzuri, unatakata, unapendeza, lakini mtu huna mwanamme wa kukwambia hata bebi leo umeamkaje? Inahusu kweli? Asubuhi wewe unaamka na simu, unaamka na kisirani. Mtoto wangu mzuri, mikopo haifai. Ndio maana unajikuta yani mtu umekonda, umetepweta, hata kama una hilo shepu lako linakuwa kama lina mabonde mabonde. Kwa sababu gani? Hujapata mtu wa kukuweka vizuri. Mikopo.
Wanasema siku hizi wanawake wamekuwa ni viburi sana kiasi kwamba juzi nilikuwa nasoma status ya idadi ya wanaume ambao hawapewi haki ya ndoa ni wengi sana.
Unakopa.
Shida ya waga ni nini kwa wanawake? Waga hawataki kutoa haki ya ndoa. Ni kama vile ni kitu ambacho kimetengenezwa, mwanaume ndo anakuwa anakihitaji sana kuliko mwanamke.
Sasa kama mwanamume mwenyewe pipe haifanyi kazi, sasa atapewaje? Atapewaje?
Na yeye pipe yake kila mara inashuka inashuka inashuka. Ha? Kae mwanamume atapewa mwenye nguvu zake. Sasa we nguvu zenyewe mpaka uende hospitali kila siku mpaka ule enjoy. Inahusu kweli? Nguvu za kusaidiwa mpaka uende kwa Mama Love Kungwi akutengezea asali ni lini? Kwa haiwezekani. Mwenzangu, wanawake siku hizi wanataka wanaume wenye nguvu zao, zilokuwa zimejaza LTE 10G wanataka. Sio wanataka mwanamume hivi hivi tu huwezi chochote, inahusu kweli? Ndio maana utasikia oh, wanaolewa na kuachwa, wanatafuta wenye 10G, yeye wenye 0G kakaeni mbali. Ndio sababu ndio hiyo.
Kwani mapenzi si huruma, careness, kujali, au mapenzi ni kitu kimoja tu kwamba ni kwenye tendo tu?
Huruma tu peke yake. Huruma inahusu nini? Huruma uwe nayo lakini na mzigo uwepo. Niwe na huruma yangu, mzigo haupo. Sasa ninakaa na wewe vipi? Kwani we kakangu, we mjomba wangu? Haiwezekani. Sasa uwe huwezi kazi yoyote, mwanamume tu mwanamume jina, inahusu kweli? Msituambie hivyo jamani, hatutaki. Hatutaki hii 2024, yani uwe na kazi, unaweza kazi na kutaka. Huwezi kazi potelea pwete. Sina hasara, sina chochote.
Kwa vijana wajitume.
Yaani kama ndo wanakula huo mkongo watafute na Mzaire na Mfaransa safari hii tena, sio mkongo tu. Mtafute na Mzaire na Mfaransa na Mpakistani juu tena. Ndio hapo mambo yatakuwa mazuri, lakini we unamjia tu mwanamke wa watu, yani hivi hivi tu, haiwezekani.
Sasa kungwi, siku hizi watu wanawake hawaeleweki. Kuna wanawake wanataka sauti ya jaiva, kuna wanawake wanataka pesa, kuna wanawake wanataka mambo yetu. Kitu gani kikubwa ambacho mwanamke hasa kinaweza kikamtuliza? Nimridhishe aliyekuwa tunapitia pango pakavu, nimpe pesa, lakini siku moja moja nafanya vizuri, ama niwe na sauti nzuri. Kipi hasa ambacho kinachohitajika?
Mwanamke atabiriki kaka, kama hali ya hewa ya siku hizi, mara tsunami mara nini, hatabiriki mwanamke. Kwa hiyo wewe ukisema mwanamke huyu yuko hivi, wanawake sisi hatutabiriki, sio kila siku tuko hivyo hivyo. Leo ikiwa asubuhi kweupe, kesho mchana kweusi, ndio hivyo. Wewe usidhani kama utakuwa na mwanamke wako ndani ya nyumba kila siku atakuwa huyo huyo, ni kama wewe. Sio malaika. Tunapenda, tunataka kweli, tuna huruma, lakini na mwanamume naye awe vile vile tunavyotaka sisi, na sisi tunatakiwa tuwe vile vile kama vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo ndio tunaendana. Lakini wewe nikikuomba chumvi unipe majani ya chai na usu kweli? Haiwezekani.
Kwa hiyo sasa kwa kifupi, wanaume tutafute nini? Pesa? Tutafute nguvu za kiume?
Mtafute vyote. Muwe navyo vyote, jimu muende. Mmenisikia hivyo? Maokoto muwe nayo, six packs muwe nayo, mzigo pipe wa kutosha muwe nayo, vyote muwe navyo.
Wanaume hao. Sasa hakuna binadamu ambaye Mungu amemjalia vyote hivyo kungwi.
Ndio utavitafuta, utavitafuta tu.
Basi
Si unataka wanawake? Utavitafuta vyote uwe navyo lazima.
mimi naona bado nitafute pesa.
Utafute pesa zitakusaidia mwenyewe peke yako. Zitakusaidia peke yako.
Hivyo vingine hivyo niwaachie watu, niwaachie wa Makonde vijijini huko.
Yaani ile muhimu mzigo uwe nao wa kutosha. Yaani mzigo. Mzigo pesa si inatafutwa, sasa mzigo ule utaupata wapi wewe kama hukuzaliwa nao?
Sasa mimi nimezaliwa da, sijachanjiwa kama Makonde.
Umezaliwa. Ndio nenda kamuulize Harmonize sasa. Atakwambia siri yake nini.
Okay.
Ukamtafute.
So in short, Kungwi Love, sasa hivi tuzungumze hiyo kwamba watu wengi wameonekana wakiwa wana shida ya afya ya akili, unajua, na idadi inaonekana kwamba wanaume wengi tuna afya ya akili, na sababu ni kwamba hatupati matulizo kutoka kwa wanawake zetu. Unajua, nishasikia story kwamba kuna watu wanasema mbona mimi niko vizuri sehemu fulani na hela nampa, lakini mwanamke wangu mimi ni ananichanganya akili. Ushauri kwa vijana ambao wanasumbuliwa na wanawake zao, wanaume ambao wanasumbuliwa na wanawake zao, namna kutatua matatizo yao ni ipi?
Ukiona mwanamke anakusumbua sana, ujue basi kakuchoka. Ujue kakuchoka, hakutaki tena.
So inawezekana ukawa uko vizuri kwenye bedroom na kwenye kipesa, lakini mwanamke asikuhitaji tu.
Inawezekana kwa sababu wanawake daima ni watamanifu. Wakiona vya nje vipo, vya ndani vipo, sasa hivi wamekuwa yani roho zao zinatapatapa kama nyinyi wanaume. Zamani mlikuwa wanaume nyinyi roho zenu za kutapatapa. Sasa hivi imegeuka, imekuwa hata kwa wanawake pia. Kwa sababu hii science na teknolojia ndio imepeleka huko.
Kwa sababu mwanamke anataka vitu vizuri, anataka gari nzuri, anataka mwanamume yule anayemuona kwenye sinema. Kwa hiyo wewe akikuona ndani anaona kama zagazaga fulani hivi nimekaa nalo, na anakuchoka upesi. Mwanamme atafute mwanamke wa saizi yake, na ukimuona mwanamke wa namna hiyo ujue kakuchoka, yani wewe ujue tu hapo, jiongeze, tafuta option B, watu wanasema.
Sepa. Nataka kurudi.
Baby come back, hata kuua siku hizi wanawake wanaua na mito, shoga yangu. Wanaua na mito, yani anakufunika fu. Hakutaki, unamrudia vipi? Mtu kashakukosea mara ya kwanza, eti mara pili unamrudisha nyumbani kwako, atakutilia sumu. Na siku hizi wanawake wana roho mbaya we.
Sasa hapo ndo tumefika hapo. Of course, naona kama siku hizi wanawake wamekuwa na roho ngumu kuliko wanaume. Hicho kitu wamekipractice.
Sana, yani sasa hivi wanawake wamekuwa makatili sana, na ndio maana unasikia visa vingi, mwanamke kaua. Unajua wanawake sana ni watu wa mapenzi. Kwa hiyo akikosewa na mtu mmoja tu anaona wote waliomzunguka duniani wanamkosea. Yuko hivyo mwanamke. Kwa hiyo akiumizwa na kitu kidogo tu, hasira za mapenzi zinafanya watu wakauana sasa hivi. Na ndio maana unasikia huyu kamuua huyu, kamuua huyu. Kwa hiyo sasa hivi wanawake tuogopeni jamani, eh? Tuogopeni, watoto wangu wazuri sana. Mtuangalie kwa macho kumi. Wanawake tumekuwa wabaya sasa hivi. Tumekuwa kwanza waongo. Wanawake wengi waongo, mafisadi wakubwa, wanataka vitu. Sio kama anakupenda wewe, akikuona kwanza anakutathmini, fulana yako ulovaa kiasi gani, sijui umo ndani umevaa kiasi gani, una kiasi gani ndani ya mfuko, ndio hivyo. Na akikuangalia anajua huyu anazo, huyu hana. Sasa hivi wanawake tumebadilika sana sana.
Kwa tuogope.
Yaani Mungu atustiri. Kusema kweli nawaombea vizazi vyangu na watoto wangu. Tunakokwenda kubaya huko, hiyo miaka ijayo hiyo. Kwanza sijui kama kutabaki mwanamme. Wengi wao watakuwa vibwabwa. Wengi wengi. Kutokana na sasa hivi kulivyo, wengi wengi. Yaani wanaume watabaki pengine labda 15 20.
Na mimi nikiwemo.
Sijui. Watakaobaki sasa hivi, yani ukimpata mwanamme unamkagua siku hizi, makaguzi yapo. Unaweza kukuta unalala na mumeo, kumbe mke wa mtu naye. Ndio.
Anahudumia.
Ndio.
Okay. Sawa. Tumalize na hili hapa la mwisho, Mama Kungwi Love. Hili limekuwa swali muhimu na nimetamani sana kukuuliza. Kuna ubaya mwanamke kumjua anayeishi naye?
Hakuna ubaya, kwa sababu ndio utajua mchawi wako nani. Unajua bwana, ukimjua adui yako raha sana, hakuumizi. Lakini kama usipomjua adui yako, anaweza kukuumiza mara moja. Unaambiwa mchawi mpe mtoto alee. Kwa hiyo wewe, ndio vizuri.
Satamuua.
Ukimjua adui yako raha sana kuliko humjui, roho inatapatapa. Unajua roho zina siri nyingi, ndio maana mkisikia mumeo kaoa unataka ujue mke mwenzio nani, kakuzidi vipi? Yaani unataka kumjua mke mwenzangu ana kitu gani alichonzidi. Ndio maana tunaambiwa tujue upesi upesi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa bana. Tuko hapa Discount Center by the way, ni brand ambassador hapa nini?
Mimi Mama Love Kungwi le Superwoman ni brand ambassador wa Discount Center, lakini pia tuna ofa ya 75%.
Hebu njoo tuonyeshe kwanza vitu vyenye ofa hivi 75%.
Vingi tu, vingi vingi, yani ofa viko vitu vingi tu.
Mimi nimependa kitanda hicho ujue. Nataka nikioa hii.
Kitanda pia kipo katika 75%.
Nataka nikija kuoa hapo hiki kitanda.
Hichi kitanda kitakufurahisha kwa kweli.
Nikishaenda Mtwara.
Umeona kilikuwa 2,200,000, sasa hivi mpaka 1,900,000 kitanda hicho. Lakini sio kitanda tu, unapata na hizo pembeni yake, hizo table zake ziko hapo na godoro lake na kila kitu. Yaani unaondoka wewe unaenda kufurahia tu maisha.
Nikienda Mtwara kwamba nije kununua.
Ukienda Mtwara ukifundishwa lazima uje kuchukua kitanda kama hichi. Na sio kitanda tu, mpaka duveti hizi.
Napata napewa pia na ofa.
Hizi tu ziko kwenye ofa. Lakini ofa hii pia mwisho tarehe 15 mwezi huu. Kwa hiyo wawahi haraka sana.
Okay. Sawa. Na nimeona tumalize basi hata tuonyeshe makapeti nini.
Okay, sawa.
Unajua msimu wa baridi.
Karibuni wewe, msimu wa baridi. Nini kapeti? Kuna dining table hii inaitwa X. Hii inaitwa X dining table. Jamani X. X popote ulipo, X hapa, X dining table.
Mbao nzito mashallah.
Hii mbao inaitwa mtiki. Yaani ni mbao.
Sasa tukaruka ruka hapa na isivunjike.
Hiyo unaweza hata kulala hapa.
Hapa eh?
Tena.
Nilipokuwa msukuma kwa naeka godoro.
Lakini pia tuna mazulia hapa, tuna vitu vingi tu.
Okay.
Tuna vitu vingi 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 sana yani. Ukiona Utasema hivi huku nitapata kitu gani? Lakini unapata vitu ambavyo roho inataka. Discount Center bwana, wamejaliwa kuwa wao wawe na vitu tofauti na wengine vyenye ubora, lakini sio ile tufanane sote.
Kufanya ubora.
Umeona eh? Hizo kuna watu pia karibuni sasa hivi sikukuu ya Idi inakuja, Ramadhani. Kwa hiyo mtu anatakiwa mwanamke abadilishe nyumba yake kwa vitu kama hivyo. Lakini pia hapa kuna duveti hizi, umeona eh? Mito hii ndio mito ya Mama Love Kungwi, ile Superwoman. Mapenzi, mapenzi muhimu, umeona eh? Yana marozirozi ne, mto ukilalia huumii shingo e, ndio mito ya kufanya vitu vyake.
Mito yetu hiyo. Mito yetu hiyo. Elewa mito yetu. Kule
Umeona huko we, huku yani kila kitu. Umeona dining table nzuri hiyo hapo, iko kwenye ofa pia 1,700,000 kwa sasa hivi, ina viti sita.
ni hapo hii itakuwa mininga kisasa imetengenezwa.
Hii mbao inaitwa mtiki. Ni mbao ambayo wanasema mbao nzuri kuliko zote. Hapa pia kuna mashuka haya, mashuka meupe. Mwanamke unatakiwa uwe na shuka jeupe, shoga yangu, sio unaenda kuweka shuka jeusi, kwani we mganga wa jadi inahusu kweli? Shuka ni nyeupe, mambo meupe ndio.
Ili vitu vionekane.
Hii yote mito, mito mizuri laini, yani hii mito unaiweza kuiweka juu ya kitanda mito kama sita, ukalala wewe, ukamlalaza baby love, yani raha tupu. Lakini pia tuna pressure cooker nzuri, ziko kwenye ofa pia hizi, zimeshuka bei sana.